Bei ya mafuta ya kula na ngano kuwa juu ni moja ya kikwazo kikubwa kwa wafanyabiashara hao na wengine kufikia hatua ya kufilisika mitaji yao kwa kushindwa kuhimili bei ya bidhaa hizo muhimu katika shughuli zao.
Bei ya mafuta ni kubwa sana, inatuletea shida. Atakapouza 200 inakuwa lazima ujikandamiza pia. Nauza 300 ili nipate faida. Kwa tunauza hivyo kutokana na bei ya mafuta. Kwa hiyo bei ya mafuta ilipopanda na sisi tukapandisha kidogo, tulegezee kidogo, vipato vya chini tunapata tabu.
Mm.
Ile lita 10 ikizidi sana kama sikosei. Kwa sasa hivi maana ni 72,000. Kwa zamani nimesahau kidogo, ila ilikuwa sio bei kubwa kama ya sasa hivi. Tunapata changamoto kidogo kumwelewesha mtu. Unajua wote hawajui bei ya sasa hivi.
Mm.
Wamezoea ile ya zamani, kwa mtu kumwambia andazi 300 inakuwa inaleta shida kidogo, yani kuelewana. Anaweza akaguna akaondoka.
Angelina Rubonja. Biashara ni mbaya tu, maana bei hazitabiriki, mara tunauza 300 300, wateja wanakimbia.
Sasa hivi mandazi shilingi ngapi?
300.
Mandazi moja.
Eh.
Sawa, kwa zamani mlikuwa mnauza shilingi ngapi?
Zamani tunauza mawili 500.
Mm.
Mafuta yalipoongezeka tena bei tukabadilisha na sie bei. Itupunguzie bei ya mafuta na unga.
Kwa majina naitwa Biswalo Ntibendelana.
Mm.
Saizi biashara saizi imekuwa na changamoto. Changamoto imekuwa bei zinakuwa zinapanda kila baada ya muda mfupi, bei inabadilika.
Mm.
Sasa na sisi tunapojaribu kubadilisha bei kidogo inakuwa na changamoto, mteja anakuwa anakimbia, mwingine analeta malalamishi kwamba mbona mnatupandishia kila baada ya muda.
Na nyinyi mnabadilisha.
Ndio hivyo tunaenda na changamoto. Serikali nilikuwa naiomba labda ingefanya namna fulani hivi bei hizi zingepanda, alafu ingefikia muda ikasimama bei hii, kila baada ya muda mfupi inabadilika, hata mfanyabiashara mwenyewe inakuwa inamsumbua.
Baadhi ya wateja ambao hupata chakula kwenye magenge ya mama hao wamesema kwa sasa bei ya chakula wanachonunua imepanda maradufu na wakaiomba serikali iliangalie suala hilo, kwani bidhaa zote muhimu zimepanda bei maradufu.
Jina naitwa Livingstone maarufu kama Mwaya. Wafanye mchakato sasa wa kutuelekezea kidogo, maana sisi wafanyabiashara wa chini tunaumia sana.
Mimi naitwa Ruben Isaki, ni mkazi wa Rulembela.
Sawa, labda
Sisi wananchi wa Rulembela tunaumia sana, sio wananchi wa Rulembela, nchi nzima vitu vingi vimepanda. Ukiangalia upande wa ujenzi, sisi watu wa hali ya chini hatuwezi kujenga tena. Ukiangalia upande wa vyakula, vitu vingi vimepanda, nafaka imepanda. Sisi wakulima tutaendelea kuumia sana, kwa sababu ukiangalia watu walioko juu wanaendelea kunufaika, sisi wa chini tunaendelea kuumia. Sasa ukiangalia hata umeme, tozo ya umeme imekuwa ni kubwa, unaingiza unit mpaka ulipie pango la nyumba. Sasa tunaomba mama yetu awamu ya sita, utawala huu wa awamu ya sita, mama aliangalie kwa jicho la pili pia, kwa sababu ukiangalia mtu wa hali ya chini anadhania kwamba anatutetea, kumbe tunaendelea kuumia sana.
Naitwa Riziki Simisi Kuba. Kwa sasa mfumuko wa bei ni mgumu, mgumu kweli kweli, inabidi mlaji wa kawaida utumie angalau chapati mbili kwa shilingi 500. Wanajaribu kupunguza lakini
zamani mlikuwa mnakuleje?
ilikuwa shilingi 200 200,
Sasa hivi chapati moja shilingi ngapi?
shilingi 300.
Okay.
Kwa hiyo inabidi utumie chai ya andazi. Chai sana sana wanapandisha shilingi 200, na ukitumia vitafunio viwili vya maandazi ama chapati ni shilingi 500, wanakupunguzia bei angalau.
Katika kuangazia ukubwa wa changamoto hiyo, nikazungumza na wafanyabiashara wa duka wanaouza mafuta ya kula, nao wakasema imewalazimu kusitisha biashara ya kuuza mafuta ya kula kwani wamekuwa wakipata hasara.
Ndoo ya mafuta ndogo tunanunua 72,000, kitu ambacho tumeshindwa kuelewa ni tatizo gani, mafuta inazidi kupanda kila siku. Ndio wengi wameshaacha kwa sababu unanunua ndoo 72,000 lakini hata hela uitoi kama hasara. Iomba serikali ijaribu kuliangalia hili swala, kwa sababu mwananchi wa hali ya chini anapata shida kweli, hususan kama mafuta ya kula, sabuni, vitu vimepanda sana bei kuzidi hata kiwango cha uzalishaji wetu. Mtu anashindwa hata kununua sabuni kwa sababu ya bei. Hiyo inatokea maana unakuta mwananchi walio wengi hawajui mfumuko wa bei, inakuwa kama unamuibia au unampandishia bei wewe mwenyewe, wakati na wewe umechukua kwa bei juu. Sasa huwezi ukauza bei ya chini wakati wewe umechukulia bei ya juu.
Jina mimi naitwa Fikiri Sagenge.
Sawa.
Lita 10 tunauza shilingi 70,000, lita 20 130,000.
Zamani mlikuwa mnauza shilingi ngapi?
Lita 10.
Lita 10 zamani kwa tunanunua shilingi 52,000, 54. Wito wangu tu mimi ningependa tu yani ngazi za juu hilo wakae walijue kabisa kwamba jamani, maisha sasa hivi yani wameyaweka kwa magumu sana, na ukiangalia kipato chenyewe ni shida, mvua yenyewe ya mwaka huu ni ya shida. Yaani naweza nikasema tu kwa kweli ngazi za juu yani wakae wafikiria kabisa. Hata hii sabuni yani naweza nikasema labda ambayo iko chini zaidi sasa hivi labda ni chumvi.
Ila vyote viko juu.
Yaani vingine viko juu, unga wa ngano, ingie humo kwenye mafuta ya kujipaka. Yani kiujumla nenda si naweza nikasema vitu, maana hapo vitu vipo vingi, nani beteri hizi, nani dawa ya meno, yani vitu vingi ambavyo vimepanda kiujumla, yani vimepanda kwa kweli.
Kupanda kwa bei kwa bidhaa hizo muhimu kwa wafanyabiashara hao imekuwa ni kitendawili kigumu kukitegua, na hivyo serikali kuna haja kubwa ya kulitazama jambo hilo. Kutoka wilayani Mbogwe mkoani Geita, mimi ni Nicholas Paul Yankando.